Sala ya kumshukuru Mungu na kuomba baraka kwa mwezi mpya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Baba mwenye enzi, utukufu na huruma isiyo na kipimo, tunakuja mbele zako tunapoanza mwezi huu wa nne, tukiwa na mioyo ya unyenyekevu, shukrani zisizo na mwisho na tumaini jipya. Tunakiri kwamba bila wewe hatuwezi chochote, na kila jambo tunaloanza na kila hatua tunayopiga ni kwa neema yako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, tunaweka mwezi huu mikononi mwako, kila siku yake, kila hali yake na kila chochote tutakachokifanya katika mwezi huu, tukiamini kwamba wewe ndiwe mwanzo na mwisho wa kila jambo katika maisha yetu. Ee Bwana, katika mwezi huu wa nne tunakuomba utawale katika maeneo yote ya maisha yetu, katika kazi zetu. Tunaomba ubariki juhudi zetu na uonyeshe njia za mafanikio na ubariki matokeo ya kila jitihada. Na wale wanaotafuta ajira kwa muda mrefu, waliokata tamaa kwa kushindwa kupata majibu, tunakuomba uwafungulie milango ya kazi njema. Wale walioajiriwa na wanaopitia changamoto kazini, unyanyasaji, kushindwa kupandisha vyeo au kudharauliwa, Ee Baba, tunaomba uwape faraja, uwainue mbele ya wenye mamlaka na wape mafanikio mema. Wale wanaofanya biashara, wapo waliopata hasara, wateja hawaji, madeni yanazidi. Ee Mungu Baba, bariki kazi za mikono yao, wafanikishe mipango yao na uwape hekima ya kufanya maamuzi sahihi yatakayowapa mafanikio. Baba Mungu, katika familia zetu tunaomba amani yako itawale. Wapo wanaoishi katika nyumba zenye migogoro, maneno mabaya, lawama na chuki zilizofichika. Ee Mungu, tunakuomba ulete utulivu, uvumilivu na upendo wa kweli. Wazazi wapate hekima ya kuwalea vyema watoto wao na watoto wapate moyo wa heshima na utii, na ndugu wa familia wapewe mshikamano usio na mwisho. Nyumba zetu ziwe mahali pa furaha, mahali pa amani na mahali pa upendo. Baba, tunakuomba bariki kila nyumba, kila familia na kila familia inayoteseka kutokana na migogoro, umaskini au maradhi ya akili na kimwili. Tunakuomba ee Baba Mungu ukawasaidie. Katika ndoa, ee Mungu, tunaomba uangalie wale wanaondoa wanaopitia changamoto, kukosekana kwa mawasiliano, kutoelewana, migogoro ya mara kwa mara au majeraha ya usaliti. Tunakuomba ulete uponyaji na kurejesha upendo uliopoa, upendo wenye amani. Rudisha amani, imarisha uaminifu na wape moyo wa kusamehe na kuanza upya. Na wale wanaotamani kuolewa lakini hawajapata wenzi sahihi, E Baba, tunakuomba waongoze kwa hekima, wape ndoto na mwelekeo sahihi na wape wenzi watakaojenga familia yenye amani na upendo. E Baba, tunaweka mbele zako changamoto za maisha yetu. Wapo wanapambana na madeni, maisha magumu na upungufu wa mahitaji ya msingi. E Baba, wafungulie njia mpya za mapato, wape kazi, miradi na fursa za mafanikio. Wapo waliokata tamaa, wanaokosa tumaini au wanaojisikia kuachwa na dunia. E Baba, tunakuomba kwa nguvu yako waendelee kuwapa matumaini na uendelee kuwafungulia mlango wa ushindi. Tunakuja mbele yako e Baba Mungu katika mwezi huu tukiomba uponyaji kwa wagonjwa ambao wanaugua magonjwa ya mwili, akili na roho, na wale wanaopitia magonjwa yasiyoonekana, msongo wa mawazo, hofu na unyogovu. Tunakuomba e Bwana uwaguse, wape amani ya moyo na uwafanye wapate nguvu mpya. Wale waliolazwa mahospitalini na wale waliopo nyumbani, wape uponyaji wa haraka na uimarishe imani yao, ili kwamba watumaini kwamba wewe ni daktari wa milele. Ee Baba Mungu, tunakuomba uwajalie wanafunzi paji lako la hekima, wape akili safi ya kuelewa, kumbukumbu nzuri na mafanikio katika masomo yao. Wale waliokosa mwelekeo na wale waliokata tamaa kwa sababu ya matokeo mabaya au hawana vifaa vya masomo, Tunakuomba uwajalie nguvu ya kuweza kuyavumilia hayo na kuweza kuwapa matumaini ya kuanza upya. Tunakuomba uwafungulie njia, wape moyo wa kujituma na uwasaidie katika kufikia ndoto zao. Tunakuomba uwape uvumilivu, ujasiri na moyo wa kusonga mbele hata pale changamoto zinapowazunguka. E Baba, tunakuomba kwa nguvu ya Yesu Kristo mfufuka kwa ajili ya viongozi wa dini na serikali, wape hekima, wape msukumo wa haki na katika kuongoza vyema wale wanaowaongoza, na yote wale wanayoyapanga hiyo ni mipango ya kufanya maamuzi mema, na wape hekima ya kuongoza kwa maslahi ya wengi. Wape moyo wa kusamehe, wape moyo wa uvumilivu na ujasiri wa kusimama kwa yale yanayofaa mbele zako. Na wale wanaowajibika kuongoza taifa na watu, wape maono ya amani, maendeleo na mshikamano wa kweli. Wale wanaoongoza katika makanisa, wape nguvu ya kuhubiri ukweli, kuwaleta watu karibu nawe na kueneza upendo usio na mipaka. E Baba, tunaweka mbele zako kila kikwazo, mipango mibaya, dhambi zinazotunyemelea, zilizo katika njia yetu. Tunakuomba ututangulie katika kila hatua, tunapopiga hatua, tunaposafiri, tunapofanya kazi, tunapokuwa tumekaa, tunapokuwa tunafanya jambo lolote. Tunakuomba uvunje kila nguvu ya giza inayopinga maendeleo yetu, ukomboe mioyo yetu na utuonyeshe njia ya mafanikio. Tujalie hekima katika maamuzi yetu, tusije tukafanya maamuzi kwa haraka au kwa hisia na kujikuta tunajuta baadaye, bali tunakuomba uwe nasi daima, wewe utuchagulie katika njia ile iliyo sahihi. Tunakuomba ukawe mbele yetu, ukawe nyuma yetu, ukawe katika chochote kile tunachokifanya. Tunakuomba pia utujalie uvumilivu katika changamoto, nguvu ya kusimama kila tunapoanguka, na imani isiyotikisika hata pale mambo yanapochelewa au yanapokuwa magumu. Tunakuomba utusaidie tusikate tamaa, bali tuendelee kukuamini na kwamba kwa mpango wako ni mwema na wakati wako ni sahihi. E Mungu, tunaomba pia utupe moyo wa kushukuru hata pale mambo yanapokuwa magumu. Tusaidie kuona wema wako, tufundishe kusema asante katika kila hali, tukijua kwamba yote ni kwa manufaa yetu na kwa utukufu wako. Katika mwezi huu, e Yesu, tunapoazimisha kifo na ufufuko wako, tunakuomba utembee nasi kila siku. Pale palipo na giza katika maisha yetu, tunakuomba nuru yako ya ufufuko ikatawale. Pale palipo na huzuni, tunakuomba furaha ya ushindi wako. Pale palipo na kushindwa, tunakuomba utuonyeshe njia ya ushindi. Tufundishe kuishi kama watu waliofufuka pamoja nawe, kwa kukataa na kuacha dhambi, kushinda majaribu na kuishi katika haki na upendo wa kweli. Mwezi huu wa nne tunakuomba e Baba Mungu uwe mwezi wa mafanikio, amani, upendo na ushuhuda katika maisha yetu. Tufungulie milango mipya ya baraka ambazo zitatuleta kwako na zitatupa furaha baada ya huzuni na ushindi baada ya mapambano. Yale yote yaliyokwama yaanze kusonga na yale yote yaliyokufa yapate uhai tena na ndoto zetu zipate kutimia. Tufanye kuwa ushuhuda hai wa wema wako, ushuhuda wa waliopata kazi, waliopona magonjwa, waliorejeshewa familia na ndoa zao, waliopata amani ya moyo na waliotoka katika giza wakaingia katika nuru. Tunakuabudu na kukutegemea wewe peke yako, ee Baba, kwa nguvu ya Yesu Kristo mfufuka, tukiamini kwamba umetenda makuu katika maisha yetu, si kwa uwezo wetu bali kwa neema yako isiyo na mwisho. Tunaomba hayo tukiamini na tukishukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana.